Na mimi niungane na wenzangu kuunga mkono azimio lilio mbele yetu, ila niendelee kuishauri serikali katika hili kwamba eneo hili sisi tunapendekeza lote lote eneo la Selous liwe Ngorongoro, liwe Nyerere Conservation Area. Kwa nini tunapendekeza eneo lote liwe conservation area? Ni kwa sababu hili eneo tutalilinda lote na hatutaligawa ikawa sehemu moja tunaithamini zaidi, nyingine tunaidharau. Lakini pia tutaifanya serikali iweze kuwekeza miundombinu na kuwahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza mle ndani ili pato la taifa liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kuigawa vipande vipande, utakichukua kipande kimoja utakithamini zaidi na chengine utakichukua kama ni cha kwako tu. Kwa hiyo tunapendekeza Ngorongoro hii Selous iwe Nyerere Conservation Area yote na isiwe vipande vipande, ili uhifadhi uwepo zaidi, lakini tuweze kuiendeleza zaidi kwa maana ya kwamba tuone faida na pato la taifa linakuwa. Lakini pia nilikuwa napendekeza vile vile kama tunalipa jina la Nyerere basi tusimkate. Mwalimu alikuwa na heshima yake kubwa sana hapa Tanzania, Afrika na duniani kote. Kwa nini tusiliite Mwalimu Nyerere Conservation Area? Neno mwalimu linaleta heshima na hadhi yake kwa baba wa taifa. Kwa hiyo tusikate tu ikawa Nyerere, nadhani itakuwa, kwa mimi nahisi kama kutakuwa kuna mapungufu fulani hivi katika kumpa ile heshima ambayo amekusudiwa kupewa. La tatu ambalo nataka kuchangia ni suala la marketing. Tunapoipa jina la Mwalimu Nyerere Conservation Area au Mwalimu Nyerere National Park whatever, na inatoka kutoka Selous, wakati duniani Selous ni worldwide inajulikana, itabidi hapo wizara isimame vizuri sana kufanya suala la marketing, kwamba unapoisema hii Mwalimu Nyerere Conservation Area au Mwalimu Nyerere National Park, wale wageni kule au wanaokuja kutembelea waelewe kwamba ni ile ile Selous na imebadilishwa jina tu. Sasa hiyo kazi ya marketing kubadilisha inachukua muda kidogo. Nafahamu ugumu wa marketing katika biashara hii ya utalii. Kwa hiyo lazima serikali iwe makini sana katika kulipeleka suala hili huko kuiuza hiyo Selous. Na la mwisho, Mheshimiwa Waziri, wakati mnabeba jukumu hili la kubadilisha Selous kutoka kuwa pori la akiba na kuifanya kuwa national park, na sisi tunapendekeza kwamba liwe conservation area, basi tulikuwa tunaomba ile miundombinu kama ambavyo ameeleza mbunge wa anayetoka katika mikoa hiyo kwamba ile miundombinu mle iboreshwe. Utakapoboresha ile miundombinu mle na ukafanya vile vile marketing kuwahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza mle ndani, basi ile suala zima la kuhifadhi lile eneo na lile suala zima la kwamba tunataka kuikusudia kuitangaza hii Stiglas ambayo inajengwa pale itakuwa imepata maana kamili. Manake wawekezaji watakapoongezeka mle ndani baada ya kuboreshwa kwa miundombinu, maana yake ni kwamba pato la taifa litaongezeka na uhifadhi utaongezeka zaidi kulikoni kuacha tu sehemu ikawa inahifadhiwa na sehemu ikaachwa kuwa nini. Kwa hiyo tunapendekeza iwe Mwalimu Nyerere Conservation Area, eneo lote la Selous, na baada ya kuchukua kipande tu. Hii tunapendekeza sana kitaalamu, Mheshimiwa Waziri, na tunaomba serikali ikae ilifikirie hili na ili eneo tusiligawe vipande vipande, itakuwa tunaliharibu ule uasilia wake. Tukumbuke kwamba Selous ni world wide. Kwa tukiigawa tunaanza kuipotezea ile heshima yake. Jina kubadilika tu si tatizo, lakini ile heshima ya Selous ibaki kama ilivyo, na tunapendekeza iwe Mwalimu Nyerere Conservation Area ili iweze kukidhi mahitaji na matakwa ya dunia, lakini mahitaji na matakwa yetu na pato la taifa liongezeke. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.